Kilwa, moja kati ya wilaya zinazounda mkoa wa Pwani. Mandhari ya Kilwa Kipatimu inayopendezeshwa na uwepo wa fukwe ambayo inaelezwa ndiyo chanzo cha kuvuta wageni mbalimbali hususan Wajerumani, Waarabu na wengineo ambao walikuja kufanya biashara na wenyeji na hatimaye kuweka makazi katika eneo hilo ambalo linabeba historia ya Tanzania kabla, wakati na baada ya ukoloni. Wenyeji wa eneo hili toka enzi na enzi ni Wamatumbi.
Tabia zao Wamatumbi, kwanza naweza kusema ni wakarimu. Tabia zao zilikuwa zinapendeza. Pamoja na mimi mwenyewe Matumbi sio najipendekeza, isipokuwa sisi Wamatumbi tangu wazazi wetu tulikuwa na tabia nzuri.
Kabila la Wamatumbi kama ilivyo kwa makabila mengine walikabiliana na mkono wa chuma wa wakoloni hususan Wajerumani ambao misimamo yao mikali dhidi ya wenyeji hususan katika kilimo ilichochea machafuko kati yao na wenyeji. Vita vya Majimaji vilianzia hapa Nandete, Kilwa Kipatimu na kuenea katika maeneo mengine kusini mwa Tanzania.
Chanzo cha vita ya Majimaji ni kuonewa na Wajerumani. Serikali yake ya Mjerumani ilivyoingia, akaanza kuwatesa watu kwa namna mbalimbali. Mmojawapo likaja swali lingine ambapo kulima mashamba ya serikali kuhusu habari za pamba, lakini zile pamba Wamatumbi walikuwa au raia walikuwa wapati faida yoyote. Kwa hiyo mashamba yalikuwa yanalimwa, na mashamba yale baada ya kulimwa, Mjerumani alikuwa anachuma pamba anaondoka nazo.
Mnara wa kumbukumbu ya vita vya Majimaji. Mnara huu umejengwa mahala ambako palikuwa na mashamba ya pamba, sehemu ambayo ndiyo vita vilipoanzia. Kila sanamu iliyopo katika mnara huu imejengwa kwa maana maalum.
Ni alama niseme ya baadhi ya watu ambao walikuwa wakipigania vita vile vya Majimaji ambao vilianza hapa Nandete. Kuna kina mama wanaonekana pale katika zile sanamu, na ambao mmojawapo alikuwa ni mtoa taarifa na mwingine alitumika kwa ajili ya mambo ya madawa. Kwa hivyo ni baadhi ya jamii ambazo inaonesha jamii ambazo zilikuwepo kipindi hicho na walihusika katika mapambano, mapigano dhidi ya Mjerumani.
Kumbukumbu ya vita vya Majimaji huadhimishwa kila mwezi wa saba. Wakazi wa mji wa Kilwa Kipatimu wamekuwa wakiadhimisha vilivyo sherehe hizi ambazo zimekuwa zikiwakumbusha namna ambavyo mababu zao walivyopambana dhidi ya Wajerumani. Hii ndiyo Nandete ya Kilwa Kipatimu, eneo la mashujaa wa vita vya Majimaji ambao mpaka leo wanakumbukwa huku majina yao yakiwa yameandikwa katika mnara wa kumbukumbu.